Sasa hivi tumepata kifursa, tutakwenda kwenye tozo, tutakwenda kukopa, tufungue mabarabara huko mawilayani na vijijini ili mazao yatoke yaje sokoni. Lakini pia tuongeze fursa za watu kusafiri na kusafirisha vitu. Kwa hiyo eneo jingine ni hilo. Eneo jingine kubwa zaidi, muhimu zaidi, ni kazi za Watanzania. Na kazi za Watanzania ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Tunakwenda kuweka mkazo huko. Ameanza Waziri wa Fedha amesema kidogo. Nilikowatuma juzi niliwaambia nendeni, hebu semeni sekta ya kilimo na sekta nyingine hizo. Lakini tunaposema kilimo ni umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Hebu nendeni. Amefanikiwa. Tukimaliza majadiliano nao, tukisaini mikataba nao, tuna fedha ya kutosha kwenye maeneo ya kumwagilia, lakini pia kwa wavuvi pamoja na wafugaji. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha mambo yanayomhusu Mtanzania kule chini ndiyo tunakwenda kuyafanyia kazi pamoja na haya ya juu huku. Kwa tutakwenda ngazi ya juu, lakini muhimu zaidi ngazi ya chini. Kwa ndugu zangu, kwenye kufanya hivyo mikopo ni lazima. Ni lazima. Wala sitaki kuwadanganya hapa, wala sitaki kuambia chochote, ni lazima. Lakini jengine, katika mikopo ile, fedha inapokuja ikatumika ndani ya nchi, tunasaidia kujenga uchumi wa nchi, mzunguko wa fedha ndani ya nchi. Leo wakandarasi waliopata kazi vijijini kule, waliopata kazi katika ngazi za mawilaya, mabarabara, maji na mambo mengine yote, fedha inazunguka ndani ya nchi. Husikii mtu sasa analia ukata mifuko mitupu, hakuna. Anayefanya hivyo hafanyi kazi, hajitumi, ndio ambaye hana kitu mfukoni. Lakini wanaojituma, wanaokwenda kutumika kwenye miradi inayojengwa, hawalii na ukata, ndugu zangu. Kwa hiyo fedha hii mbali ya kujenga miundombinu imesaidia kujenga uchumi ndani ya nchi. Sasa mtu aniambie mikopo mibaya haifai, huyu mama kakopa tu, sasa serikali ya kukopa kopa haikuanza mwaka 2021. Serikali ya kukopa kopa toka tumepata uhuru. Tuna serikali ya kukopa kopa, na tulifika kipindi tukakopa sana na jina tukabadilishwa tukaitwa high indebted country, tukapelekwa kwenye maadjustment tukayamaliza, tukawa huru. Tumekopa kopa kote huko na maendeleo yaliyopatikana yote ni ya kukopa kopa. Haiwi ajabu leo tukikopa iwe kioja, si kioja. Tunaendeleza tu maendeleo ya watu. Debt distress. Kuna siku waziri wangu wa fedha kanipigia simu mara tatu usiku. Kasa Mwigulu hajui nimelala saa hizi. Apiga ya kwanza, ya pili, nikasema ngoja nimsikilize. Inawezekana kumbe tayari ameshakuwa distressed na hayo madeni. Kichwa kimemchanganyika. Mama ndiyo. Salama mwanangu saizi, yeye salama mama nini? Anaambia unajua mama, baada ya haya tuliyoyafanya IMF wamenipigia. Wamesema kwamba na zile zilizobaki watatupa kwa terms hizi hizi bila riba kwa miaka 20. Kamwambia habari nzuri, mbona uko juu juu? Akaniambia niko juu juu kwa sababu. Kaambia ndio. Sema tuna madeni yamesha machua. Interest rate ni kubwa. Tutakwenda kufanya kazi ya kukusanya tulipe. Hakuna maendeleo. Ngambia Mwigulu, hebu sinikate usingizi, njoo kesho tukae tuzungumze. Siku ya pili akaja na listi yake ya madeni na yalivyoiva na nini. Mimi na katibu mkuu kiongozi tukakaa naye. Akatupitisha. Ambia sasa unasemaje? Sasa nasema hivi, huu mkopo huu tuliopata bila riba huu nusu tuingize huko, tushushe stress za deni. Angalau tupate muda tuvute pumzi, tukikusanya huko mwaka unaofuata tutakwenda kulipa, lakini hapa tuziingize hizi. Tukatizamana machoni tukasema yeye akili. Kwa tukakubaliana.
Kwa hiyo anapozungumza debt distress na ni makamu wa rais, tulikuwa tayari imeshatuanza. Lakini ni mkopo huu huu ndio unakwenda kutushushia hizo stress za mikopo. Mambo ni kwa nini? Kwa akili. Unakopa kusiko riba. Jamani, hata kwenye maisha yetu si ndio tunavyofanya? Unakuwa na mikopo huku imekukaa hapa, unakwenda benki nyingine unakopa, unalipa mkopo huu ambao umeshatimia, unaanza mkopo mpya. Uongo? Kwa nchi kuna tatizo gani kufanya hivyo? Tutakopa mikopo isiyo riba, tulipe ile ya riba kubwa ili tupate nafuu. Hiyo ndio debt distress. Kwa hiyo tunafanya distressing ya deni, tunapunguza ule uchovu wa deni. Kwa hiyo mwalimu wetu yuko hapa na atatusaidia. Haya, ndugu zangu, katibu mkuu alisema ukimwona adui yako anapiga kelele ujue labda umemshika pabaya au nini. Sasa nisingeshangaa kama adui yangu ndio angepiga kelele. Na hapa inanikumbusha hadithi moja. Kuna mtu mmoja wise man wa makamo, nilipotwishwa huu mzigo akanitafuta, alivyonipata akanambia, mama, nimekuja kukupa hongera lakini pole. Nikaambia napokea. Akanipa mawaidha mengi, akanambia lakini nataka nikwambie, atakaye kusumbua kwenye kazi yako na uongozi wako ni shati ya kijani mwenzio, wala si mpinzani. Huyu ndio atakaye kusumbua. Mpinzani atakutizama unafanya nini. Ukimaliza hoja zao hawana maneno, lakini shati ya kijani mwenzio anayetizama mbele mwaka 2025 2030, huyu ndio atakaye kusumbua. Nataka niwaambie ndicho kinachotokea. Ndicho kinachotokea. Kwa sababu huwezi kufikiria mtu mliyemwamini mshika muhimili ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa, serikali ya mpito, serikali ya mpito, bungeni huko kwa kina Kassim, serikali ya mpito, serikali ya mpito, serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito, sikuona. Nikasema okay, twendeni. Lakini watu wakatizama mtu aliyeshika kitabu kuwapa, wakamfanyia tathmini, wakamfanyia yote walioyafanya, wakampa grade yake, wakamweka pale. Sasa yanayotokea hawaamini kwamba yule mtu aliyempa ile thamani ndio anayafanya. Hawaamini. Na kwa maana hiyo ile hamu yao na tamanio lao la 2025 somehow tamaa zinaondoka. Ndio. Ndio. Tanzania. Haya. Jamani, huo wimbo unatukumbusha mbali. Wale wakongwe wenzangu kwenye CCM mtaukumbuka. Unatukumbusha mbali. Ndugu zangu, ndicho kinachotokea, kwa sababu huwezi kuamini mtu mzima na akili yako unaenda ku-argue tozo na mkopo 1.3 trillion as if ndo kwanza imetokea Tanzania, wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele. Na katika mikopo yote huu ni mkopo mzuri ever. Hey, mtu na akili yake anakwenda kusimama ana argue. Ni uhuru wake kusema chochote, lakini mtu mnayemtegemea Mtu ambaye mna matumaini naye, mtashirikiana naye kwenye safari ya maendeleo, hutegemea atasema hicho. Unategemea labda atakuwa na uelewa, na hasa kwa sababu mabajeti yote, mamikopo yote, taarifa zote za kiuchumi ndani ya nyumba yake ndo zinapita. Lakini ni 2025 fever, wasameheni. Wasameheni. Nalotaka kuambia ndugu zangu na wananchi, nitajitahidi ninavyoweza, kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania, nitaitumia. Na nafanya hivi kwamba niliapa kwa Mungu nitaitumikia Tanzania. Wala sifanyi hivi kwa uchaguzi wa 2025. Ningeanza kuchakarika 2023 na 24, 25, nikamwambia mmeniona nilivyofanya. Nimeanza sasa hivi miezi 6 baada ya kuingia, nimeanza hicho kitu. Na 25 iko mbali. Kawaida ya mwananchi, kawaida ya binadamu, kawaida ya binadamu, mkaribishe sasa hivi kula, kisha mnawishe mkono ukikauka kisha sahau. Hiyo ndio kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo yanayofanyika haya 25 watu washasahau, mpaka tuanze tena kuwakumbusha, mnajua huyu ndio yule aloleta uviko, pesa zikajenga, mpaka kozi na wakauka, mnawakumbusha wananchi. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya 2025, nafanya, nimeapa kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na wenzangu mnaonisaidia nanyi msimame hivyo. Baadhi yenu hamko hivyo, baadhi yenu mmeshajitia kwenye makundi huko, hamsemi, hamsemi. Wenye viti na nyie pia mmo, baadhi yenu mko huko, mko. Tunachotizama sasa ni maendeleo kwa Watanzania ya 2025, sijui mwakani mnapanga waneki na wenye viti, shauri yenu, kapangeni. Mimi nachoangalia maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo kelele za wanaopiga kelele hazinishughulishi. Mmerudia hapa mara sita sita, mama usivunjike moyo, mama usivunjike moyo, endelea. Sio moyo huu, huu sio wa gilasi. Moyo wangu mimi sio wa gilasi, ni moyo wa nyama iliyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo nishikeni mkono, twende kwa maendeleo na Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nihimize tena kazi iendelee. Nimeweka watu nao waamini mtanisaidia kazi. Wakuu wa mikoa nimekuwekeni nikiamini kule niliko wakasimia madaraka mtakwenda kusimamia kazi, na wengine wote makatibu wakuu na mawaziri. Nimekaa nadhani huu ni mwezi wangu wa 8, sijui wa 8 nadhani. Nilisema nilikuwa nawasoma nanyi mnanisoma. Na siku nilofanya mageuzi ya mawaziri kidogo, nikasema hapa nimeweka koma, kazi inaendelea. Nataka niwaambie nitatoa listi mpya karibuni. Wale wote nao hisi wanaweza kwenda na mimi kwenye kazi ya maendeleo ya Watanzania, nitakwenda nao. Lakini wale wote nao hisi ndoto zao ni kule na wanafanya kazi kwa ajili ya kule, nitawapa nafasi waende wakajitayarishe vizuri huko nje. Wakajitayarishe vizuri huko nje, kwa sababu nikiwatuma ndani itawasumbua. Kwa bora niwape nafasi wakae nje wajitayarishe, tukutane huko mbele ya safari. Kwa ndugu zangu, lengo letu Ni maendeleo kwa Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mkafanye kazi, tulete maendeleo kwa Watanzania. Uongozi uletwa na Mungu, aliyepangiwa ndiye atakayekaa. Letu sisi ni kujenga Tanzania. Twendeni tukajenge Tanzania. Asanteni sana.